Oye, kwa majina naitwa Hussein Majaliwa, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wa kata ya Kitunda. Leo jumuiya ya Umoja wa Vijana imeshiriki katika ujenzi wa madarasa ya shule ya sekondari ya kata ya Kitunda kufuatia maagizo ya Umoja wa Vijana Taifa na kuadhimisha miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi. Vijana wa Chama cha Mapinduzi leo tuko hapa katika kushiriki ujenzi wa madarasa haya ili kuondoa upungufu wa madarasa, kwani shule hii ina upungufu wa madarasa, na baada ya kujenga madarasa haya 10 itasaidia kidogo, japo sio sana, kuondoa msongamano wa wanafunzi katika madarasa ya shule ya sekondari ya Kitunda.
Kwa majina naitwa Shafii Chikawe, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM kata ya Kitunda. Leo tumekusanyika na vijana wenzetu hapa wa Umoja wa Vijana wa CCM kata ya Kitunda kwa ajili ya kutimiza lile jambo, agizo tulilopewa na Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa la kushiriki ujenzi kwa ajili ya miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa sisi wa Umoja wa Vijana wa CCM tumekuja hapa shule ya msingi, shule ya sekondari Kitunda kuja kushirikiana na mafundi kwa ajili ya kushirikiana kazi ndogo ndogo kama vile kubeba matofali, kubeba changarawe na kadhalika. Hii yote ni katika kutimiza lile agizo ambalo tumepewa. Kila jumuiya walipewa agizo lao na sisi kwa upande wa Umoja wa Vijana tumetimiza la kwetu leo hii.
Hamisi Abdalla, nikiwa kamati ya bodi ya shule ya sekondari Kitunda, na baada ya kuletewa mfumo huu wa kuongeza madarasa kwa ajili ya wanafunzi 900 tulioletewa kwa kuanza form 1, shule ya zamani ilikuwa haitoshelezi madarasa. Kwa hiyo tumepewa mradi wa madarasa 10, mimi nikiwa msimamizi. Na ninashukuru mpaka kufikia leo nimeona vijana wamekuja kuja kukamilisha miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi uzaliwa kwake, na nimeshirikiana nao na bado niko nao mpaka sasa hivi. Kwa kweli ninashukuru. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Magufuli kwa kufungua miradi hii kutuongezea madarasa, kwa sababu watoto tunao wengi sasa hivi na wote wanakwenda vizuri, wanafaulu vizuri na shule zinaendelea vizuri, isipokuwa tu ombi langu lilikuwa kubwa sana walimu. Tatizo la walimu hatuna wa kutosha kwa sasa hivi.
Ndugu William John Mchopa, mwenyekiti wa CCM kata ya Kitunda. Niko hapa na vijana kwa ajili ya kuadhimisha miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu jinsi chama kilivyojipanga na kutengeneza mikakati yake kwa ajili ya jambo letu hili. Tupo na vijana hapa wanatekeleza maagizo ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya taifa, mkoa na wilaya. Na hadi kufikia hapa tulipo sisi kama kata, tuliambiwa tuwe pamoja, tusimamie pamoja, tufanye kazi pamoja na hizi jumuiya zetu. Kwa hiyo nipo hapa kwa wajibu wangu kama mwenyekiti wa CCM kata ya Kitunda. Nashukuru vijana wamekuja, wameitikia, bado wako hapa wanaendelea kushirikiana katika shughuli za ujenzi wa shule hizi za sekondari kwa kata yetu ya Kitunda.
Naitwa Halima Yasini Bololo. Nimekuja hapa kuadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kwa kushiriki ujenzi ambao unaendelea kama hivi unavyoona ndugu mtazamaji. Sisi kama jumuiya ya wazazi tumefurahi sana na tumeguswa kwa namna moja au nyingine kuja kushiriki ujenzi unaoendelea.
Majina naitwa Martin Donasian Kamala, mimi ni afisa programu msaidizi wa MSF mkoa wa Dar es Salaam. Okay, kiufupi nimepokea wito kama mzalendo kuja kusapoti kazi inayoendelea hapa katika nyongeza ya madarasa mapya yanayoendelea kujenga hapa katika shule ya sekondari Kitunda. Kwa hiyo niliona ni jambo la busara sana kama mzalendo kuja kuungana na wazalendo wenzangu kwa ajili ya kujumuika katika kazi inayoendelea hapa.
Kwa jina naitwa Leila Shabani Bilali, ni mwanachama wa MSF. MSF kwa kirefu ni Magufuli Scholars Forum, yani ni jukwaa la wasomi vijana wanaojitambua wameamua kuungana kwa ajili ya kuenzi na kusapoti shughuli zote zinazofanywa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo sisi kama vijana tumeamua kuwa wazalendo wa nchi, kutembelea, kuenzi na kufuata kila anachokifanya rais wetu Magufuli. Leo sisi kama MSF tumeamua kuungana na vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kitunda kusupport shughuli ya mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa kama mnavyoona unaoendelea hapa kata ya Kitunda.